GeorDavie Cup nimeiandaa mimi the same kama kumappreciate baba yetu kipenzi chetu, baba mwenye roho ya kipekee, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Kwa nini nimependa kumsupport kupitia bonanza la michezo? Ni ili niweze kukutanisha vijana, kufanya muunganiko, vijana waweze kumsapoti baba yetu pia, kwa sababu baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ni mtu wa watu. Ndiyo maana nimesema niandae michezo ambayo itakuwa sehemu kama kumappreciate na kuweza kutambulisha, yani kuwatambulisha vijana kwa baba yetu na baba yetu kwa kumtambulisha kwa vijana. Kwa nini nimependa hivyo? Kwa sababu amekuwa ni mtu mwema ambaye amekuwa ni mtu ambaye ni mtoaji, anafahamu kuwa zipo, anatambua kwamba kuna watu wana uhitaji mbalimbali, lakini pia amekuwa ni mtu wa kuwasapoti watu wenye shida na kuweza kurejesha alichobarikiwa kwa jamii. Na mimi kama mimi sipo hapa kwa ajili ya kumfanyia promo, hapana, bali matendo yake ndiyo ninayoyafanyia promo. Ni mtu ambaye hachagui dini, hachagui dhehebu, hachagui mtu yeyote kutoka kanisa lolote, kutoka dini yoyote, yeye ni watu wake. Na watu kama hawa wanahitaji kutambulika na wanahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo na mimi sehemu ya kusapoti nimeona ni vema nikaandaa bonanza ambalo litaambatana na michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa mpira pamoja na mchezo wa rede na mchezo wa kuvuta kamba pamoja na mchezo fulani wa kushika miti fulani, ili atakaye angusha mti basi huyo atakuwa ametoka kwenye mchezo. Na washindi wa michezo hii watapata zawadi, lakini pia hawa washindi na washiriki wote, kuna siku tutaiandaa maalum, tutaomba kibali kwa baba yetu ili tuweze kwenda kumpa mkono wa asante kwa ajili ya kuwa pamoja na jamii yenye uhitaji. Sasa kwa kuwa ni sehemu ya kutambulisha michezo, naomba niwatambulishe vijana ambao ni wachezaji na kuweza kutambulisha muonekano wa jezi, lakini pia nitatambulisha namna ya kuweza kushiriki mchezo wa soda. Kwa hiyo vijana wangu wa mpira, karibuni sana ili muweze kuonekana, na tuna mzungu ndani yake kwenye bonanza letu. Na muonekano wa sogea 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 upande huu namna hii, na muonekano wa jezi utakuwa namna hii, na hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wamewakilisha timu zote, na tutakuwa timu 8 ambazo zitashiriki kwenye hili bonanza, lakini pia tunaendelea kutengeneza timu zitakazoweza kushiriki kwenye hii michezo niliyowatajia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana dada zetu pamoja na baba zetu watakaopendezwa kushiriki kwenye hii michezo. Na washindi watakaopatikana wote kama tulivyosema watapata zawadi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili bonanza tutalitumia sehemu kama ya kumkaribisha baba yetu Dr. GeorDavie, kwa sababu anao mpango wa kuja Dar. Kama nilivyosema, ni baba mwenye roho nzuri, baba ambaye haoni hasara kutumia mamilioni kwenye kusaidia jamii, na ameshasema, ameshatamka kwamba anakuja kufanya mkutano wa Injili hapa jijini kwetu. Kwa hiyo nimeona hili bonanza liwe sehemu kama ya kuwafahamisha watu ujio wa baba, na ndio maana tumeweza kuandika kwenye bango letu ambapo tumeandika karibu sana Dar es Salaam, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba baba anakuja na anakuja. Tunafahamu kwenye maisha yetu tunakumbwa na mambo mbalimbali. Kuna wenye matatizo, kuna wenye magonjwa sugu, kuna wanaosumbuliwa na majini na mapepo, kuna wanaosumbuliwa na hali ambazo hawakustahili kuwa nazo. Sasa baba yetu anakuja kwa ajili ya kuwaombea, lakini jambo la baraka amesema anakuja kuwapa wafanyabiashara wadogo wadogo, atawakumbuka kuwapa mitaji, lakini na kusaidia watu ambao wana shida mbalimbali. Maana yake ni kwamba anakuja kumwaga pesa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangazia kwamba siku yoyote, tarehe yoyote ambayo ataitangaza kule baba yetu, tutaweza tena kuwaita waandishi wa habari ili kuweza kuambia kwamba ni tarehe fulani, mahali fulani, baba anaingia. Na mimi kama Akili 5000 nimependa nitumie michezo kwa sababu nina fan base kubwa kwenye michezo, na ndio maana nimeweza kudili na watu wa huku kwenye michezo. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba tukae mkao wa kumsubiri baba anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wajiandae, siku na tarehe ambayo itatangazwa kule, basi na sisi pia ambao ni wenyeji wake hapa Dar es Salaam tutawafahamisha na tutawaita waandishi wa habari kama hivi ili kuweza kuambia kwamba baba tayari ameshahitaja tarehe na mahali fulani, na kazi ya kuweza kuwapa utaratibu mbalimbali tutaendelea kuwafahamisha mara baada ya kuwa ametangaza tarehe. Lakini nigusie jambo fulani ambalo hapa juzi kati niliona kwenye mitandao watu wakijaribu kuandika vitu ambavyo si vya kiungwana kwa ajili ya baba yetu mtenda mema. Labda nijaribu kuliweka sawa. Unapokuwa ni mtu ambaye kwanza una fedha, kwa sababu tunazidiana, maisha yapo aina hizi nne. Maisha ya kwanza ni kuwa na change, change yani ya change change. Maisha ya pili ni kuwa na hela, hizi hela ambazo zitakufanya upate kula. Maisha ya tatu ni kuwa na pesa, kumiliki magari, sheli, nini. Na maisha ya kuwa na fedha ndo kama hawa ndugu zetu ambao wanatuwezesha sisi vijana. Kwa hiyo huyu baba ana fedha kwenye pesa, kwenye hela, kwenye chenji chenji, kote huko ameshatoka, sasa hivi ana fedha.
Na hawa watu wenye fedha wamekuwa ni watu wenye roho nzuri ambao wanaikumbuka jamii. Kwa maana hiyo, watu wengi wanajaribu kupambana nao, na katika kujaribu kupambana nao wengi wanajitungia content ambazo ni za uongo. Na niseme tu kwamba ni mtu ambaye tayari ni content, yani maisha yake yote ni mjadala, magari yake ni mjadala, maisha yake ni mjadala, jumba naloishi ni mjadala, yani kila kitu. Na ili mtu apate content atamjadili the way anavyoweza, na kwa miaka yote wamemjadili mpaka leo hajawahi kuwezekanika. Sasa iwe leo wewe mtu ambaye utatokea huko uje kumwandika vibaya mtu wa watu ambaye hana makosa, hajakukosea chochote, unajisikia tu kuandika vile ambavyo wewe unaweza, ili tu upate content, ili upate followers, ili upate viewers kwenye YouTube, ni kitu ambacho hakipendezi na si kitu kizuri. Niseme tu kwamba baba yetu, wewe ni mjadala, wewe ni content, kubaliana na yote kwa sababu wewe ni star tayari. Kwa hiyo kila mtu atajisikia kuandika chochote ili mradi apate chochote. Na vile ambavyo nimekuzoea wewe ni mtu wa kutoa nafasi, mtu wa kutoa fursa, mtu unayependa watu waweze kufanikiwa. Saa zingine na wao waliona kuandika vibaya ni sehemu yao ya kupata pesa kidogo au hela kidogo au chenji kidogo. Kwa hiyo baba, uwasamee bure. Na sisi kama vijana, kama watoto wa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie tumewasamehe bure, na huo mjadala kuanzia hivi sasa tumeufunga. Sasa hivi tunaingia kwenye ukurasa mpya wa kujulisha watu kwamba baba anakuja kutuombea hapa jijini kwetu, ambapo ni jambo la baraka kwa kila mmoja mmoja. La mwisho niseme kwamba bonanza letu tutalisogeza karibu na baada ya baba kutangaza tarehe. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu zangu waandishi wa habari, na ninaomba mwandishi yote wa habari ama mtu yeyote ambaye ana peji kubwa ya Instagram asirubuniwe na mtu yeyote kutaka kumwandika mtumishi wa Mungu huyu, aweze kumwandika vibaya kwa ajili ya maslahi ambao hawawatakii wengine mema. Labda nigusie kidogo tu. Dr. Nabii Mkuu ni watu wanamjadili kwa kila aina, namna anavyobariki watu, haoni hasara kumpa mtu pesa milioni 10, milioni 5, milioni 20, kugawa magari. Tumeona vijana wengi wameinuka kupitia yeye. Mimi mwenyewe niliandika, naomba kidogo nisimame. Joseph, fungua begi lile uniletee jezi yangu pale. Niliandika jina lake kwenye jezi yangu. Nilipokwenda kanisani kwake pale Arusha Kisongo, alinipa pesa. Nilipokea simu za watu wengi kuniuliza, hivi ni kweli anatoa? Hivi ni kweli sijui anatoa au sijui vipi? Lakini niwahakikishie ni kweli anatoa, tena kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa furaha, kwa moyo mzuri, bila hiana, na hakuna sanaa kwenye hili. Na huyu baba hatafuti kiki. Wanaosema sijui kiki, sio kiki, hatafuti kiki. Kiki ya nini? Kwanza ni star, tajiri, trilionea, alafu ana kila, yani amejitosheleza kwa mambo mengi ya kimungu tunamwachia Mungu, lakini ya kibinadamu alishajikamilisha na ameshajitosheleza. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, niseme tu kwamba ninawashukuru kwa ujio wenu na niwahakikishie baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, naamini yuko pamoja na nyinyi na ataendelea kuwa na nyinyi, na nyinyi ninaomba muwe pamoja na yeye, na siku mtakaposikia na jambo lake, basi naomba sapoti yenu. Lakini pia nitambulishe kitu ambacho nipende kumuomba sasa baba yetu. Tutaandaa kitu kingine ukiacha michezo na kadhalika. Tutaandaa kitu kingine kwa kuwa baba ni mtoaji, ni mtu wa watu. Tutaandaa bodaboda 1,000 ambao tutawawekea mafuta kwenye pikipiki zao, lakini tutatengeneza stika.